Unaendelea kuangalia Duniani Leo tukitangaza moja kwa moja kutoka Washington DC. Na nchini Kenya mwaka 2018 ulianza na hisia za kisiasa baada ya uchaguzi uliokuwa na mvutano mkubwa na kuacha Wakenya wengi wakiwa na hofu kuhusu siku za usoni za taifa hilo. Hata hivyo, hisia hizo zinabadilika katika njia ambayo itasalia kuwa ni historia kama mwaka ulivyounganisha Wakenya kutokana na mzozo wa kikabila. Katikati ya mwaka, mahasimu wakaamua kuachana na tofauti zao. Mahasimu ambao hawakuweza kuonana na sasa kuanza upya mchakato wa kuhubiri amani baina ya Wakenya. Hapo Uba Abdi anakutana na baadhi ya Wakenya kujadili jinsi mwaka 2018 unavyoelekea kukamilika na kipindi cha kujivunia kwa Wakenya.
Sasa mnajua tatu
Mwaka 2018 ilipoanza, Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga walikuwa maadui wa kisiasa, uhasama baina yao ukiwa ni wa jadi na kuzidisha ikawa ni wakati wa marudio ya uchaguzi uliozua vurugu nchini Kenya na hata kupelekea Raila Odinga kujiapisha kama rais wa watu katika bustani la Uhuru. Hata hivyo, yote hayo yakazikwa katika kaburi la paukwa kupitia salamu maarufu The Handshake, ambapo Uhuru na Raila Odinga walizika tofauti zao za kisiasa na kubadili fikra ya wengi kuhusu mwaka 2018, ambapo wengi walidhani mwaka utakuwa wa siasa za vuta ni kuvute.
tumekuja kuleta handshake mashinani.
Lakini baadhi ya Wakenya wana maoni mseto kuhusu kuja pamoja kwa Uhuru na Odinga mwaka huu.
Ilifika mahala ambapo watu wasikizi serikali hata kidogo. People were so much divided. Na hilo swala la handshake imechangia kurudisha umoja wa wananchi katika nchi hii.
Haijaleta mabadiliko yoyote, lakini pia imeongezea nitasema shida, kwa sababu kama saa hii hatuna opposition ambayo inaangalia vitu kama corruption. Hakuna ule kiongozi mwenye anaangalia maslahi ya wananchi, anaweza oppose kwa serikali.
Handshake ilisaidia kwa sababu watu waliacha kupigana, na kuna ile yenye mtu alikuwa anasikia uoga hata kutoka kwa nyumba kwa sababu ya vita na nini, watu kuharibiwa maduka, kwa hivyo ilisaidia.
Na baada ya kuzika tofauti zao, Rais Uhuru Kenyatta alizuru jimbo la Kisumu, eneo ambalo ni ngome ya Raila Odinga, eneo ambalo wakati wa marudio ya uchaguzi wa mwaka jana halikushiriki zoezi hilo. Hata hivyo, kuja kwa pamoja kwa viongozi hawa wawili katika eneo hilo limeonekana kuipa taswira mpya mji wa Kisumu.
Ukikumbuka after election watu walikuwa wamepigana, watu wakaona watu wa Kisumu wakaona Uhuru ni mtu mbaya, pengine watu wa Central wakaona Raila ni mtu mbaya, lakini at least kuelezea, yani kuonyesha watu hii mtu si mtu mbaya. After handshake wakaona at least umeona hata Raila wameenda sehemu za Central.
Siasa zinapotulia nchini Kenya, ufujaji wa fedha katika idara mbalimbali zinagonga vichwa vya habari. Sakata kuu ikiwa ni ile ya NYS, ambapo mabilioni ya fedha ya vijana ilipotea kwa njia ya kutatanisha na washukiwa kufikishwa mahakamani. Jambo ambalo Rais Uhuru Kenyatta ameonekana kukaza kamba dhidi ya wafisadi nchini Kenya na kuwafokea washukiwa na kuonya kwa yeyote atakayepatikana.
Na kuhakikisha ya kwamba wafisadi hawatatembea barabara zetu za Kenya. Kwao ni jela, ni kweli? Na tumesema hatutaki watu walete ukabila kwa vita ya ufisadi.
Ni hatua ambayo Wakenya wameunga mkono 100% na kuitaka idara ya mashtaka ya umma kukusanya ushahidi wa kutosha ili wafisadi wahukumiwe.
Kweli president amejaribu, lakini mambo ya ufisadi imekuwa ni kama kacha, sababu mambo inagunduliwa leo pale pale, kesho ingine inatokea pale.
Mwaka 2018 ni mwaka ambao umekuwa na pandashuka za aina yake hapa nchini Kenya, kuanzia kwa wanasiasa ambao walihisi uchaguzi wa mwaka jana haukuwa ni wa halali, kuweza kufika mahakamani ili kuweza kutafuta haki kwa washukiwa wa ufisadi ambao waliweza kufikishwa mahakamani, na vile vile washukiwa mauaji mbalimbali vile vile waliweza kushtakiwa. Ni mwaka ambao pia Wanasiasa wamekuwa wakijipigia debe kwa siasa za mwaka 2022, jambo ambalo Wakenya wanahisi kuwa mwaka ujao utakapoingia ni wakati wa viongozi wa kisiasa kuweza kujadili masuala ya maendeleo ambayo itamnufaisha mwananchi wa kawaida, na siasa za mwaka 2022 ziweze kufanywa wakati ambao unastahili. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.